Naam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeendelea kupumua, tumeendelea kuwa na afya. Basi kwa uchache tuseme alhamdulillah, pia tuseme asante Bwana. Leo nimewaleteni somo na somo lenyewe linahusu huu mti tunaoona hapa. Huu ni mzizi au kamba. Huu mti mmoja unaitwa gole. Wenzetu wa Zalamu wanaita gole. Huu ni mti ambao utakuta polini unatambaa. Sasa una kazi nyingi sana sana sana, lakini leo nitakufundisha kwenye kazi moja ama nyingine. Naitwa Dr. Kapilima, naomba like hapo, subscribe, ucomment na kushare, lakini nitafute Instagram kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Twitter nitafute kama Kapilima Wizard, like nitafute Kapilima Wizard, 0653868559, 0653868559 utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp, na 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp na kawaida pia. Lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Mti huu gore unatumika kwenye kazi nyingi sana, kinga, kwenye mvuto. Lakini leo mimi nitafundisha jinsi ya kufungua hedhi ambayo imejifunga. Jinsi ya kufungua hedhi ambayo imejifunga. Lakini pia huu mti I say ni mzuri sana, ni mzuri sana. Na masomo mengi sana ambayo naweza nikakufundisha. Lakini labda nikufundisha lingine kwamba unatibu chango. Chango kwa kina mama, unachemsha hii unakunywa. Lakini kinga, kwenye kinga hatari sana huu mti. Unaitwa gole huu, lakini wengine wanaita mtamba kwa sababu unatambaa sana. Hadi kwenye mvuto unaingia huu. Sasa leo tufundishe nini? Labda niwape faida kwenye kutibu uchawi au kutibu mambo ya chango. Chango, chukua mizizi yake, chimbe, chemsha, kunywa. Lakini pia wale hedhi yenu inakuwa inakwenda bila mpangilio. Hedhi inakwenda bila mpangilio. Chemsha hii, kunywa, hedhi yako itakaa vizuri kabisa. Hedhi yako itakaa vizuri kabisa. Lakini kwenye kinga, chukua mizizi yake, chome upate usira, changanya na asari, utakuwa unajichanja kwa ajili ya kinga. Kwenye mvuto, mizizi yake unatwanga, unapata unga, unatumia kuoga, kupuliza, pia kujipaka kwenye mafuta. Na kuwa mzuri kwenye biashara, kazi na kadhalika, mambo yanakuwa yanakwenda. Ni Dr. Kapilima ambaye ndio nawaleteni masomo haya na nia na madhumuni kuweza kuwajuza na kuwafahamisha jinsi gani muweze kujitibia hata ukiwa hapo nyumbani, hata ukiwa hapo nyumbani. Dawa zingine unazijua, unakwenda kuchuma, unajisaidia. Lakini ukitaka kujua au kufahamu nyota yako, basi nitafute kwenye namba hizo, nitakufahamisha nyota zako. Lakini kwa masuala ya kuosha mwili, kuweka mwili mvuto, kunyanyua nyota, kuzitia nguvu nyota, lakini mambo ya biashara, mapenzi, kinga, mazindiko ya mwili, mazindiko ya nyumba, mazindiko ya mashamba, lakini pia dawa za maradhi mbalimbali, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, umerogwa majini, lakini kusafisha nyumba, nyumba ya uziki, uwanja wa uziki, gari ya uziki, kuja kuisafisha na kuitengeneza ili mambo yaweze kwenda vizuri. Basi nitafute Dr. Kapilima, hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitakuja kukusaidia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini karibuni Gongo la Mboto pale karibu na Thomas High School kwa ajili ya kwenda kujipatia dawa za kila aina. Pia karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya tiba. Nipigie hizo namba moja kwa moja utakuwa umenipata kwa 06 53 86 85 59, 0653 86 85 59, 0763 220 257, 0763 220 257. Mungu awabariki sana.